Hili suala la uchangiaji wa damu ambao wananchi mmeanza kama hamasa, vipi mnadhani lengo lenu kubwa hasa ni nini?
Taasisi yote duniani ambayo ina watu, jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba wanalinda afya za wale watu, na sisi tunaamini kwamba kuna wahitaji wengi ambao wanahitaji support. Unajua sisi tunatoa burudani, ndio maana tumemleta Makudubela, vile vile tunatoa msaada kwa ajili ya wale ambao wana changamoto mbalimbali za kiafya. Duniani hakuna kitu mwanadamu anaweza kumpa mwanadamu mwenzio chenye thamani kuzidi damu, kwa sababu hakuna sehemu yoyote. Unajua mimi nikikunyima wewe hela unaweza kwenda kutafuta hela popote, unaweza ukaiba na ukapata, lakini damu hakuna fundi anayekutengeneza damu.
Ukapata na ukapata vizuri tu.
Kwa hiyo unapotokea mtu akatoa damu kwa ajili ya kumsaidia mtu mwingine, hiyo ina thamani kubwa sana. Kwa hiyo sisi tumekuwa tukifanya hili kwa sababu tunatambua tukitoa burudani, lakini kama tutoa burudani watu wanateseka mahospitalini kwa kukosa damu, bado tunakuwa hatujamaliza kiu ya wananchi. Ndio maana tumekuwa tukifanya hii kwa ajili ya kuchangia damu.
Kwa hiyo tutegemee tukio hili litakuwa ni endelevu, mnafanya pia kwa ajili ya wiki ya wananchi.
Limekuwa endelevu miaka yote.
Leza miaka yote.
Young Africans imekuwa atafuatilia amesahau au amekengeuka.
Huyu mwandishi afuatilii vitu ni.
Nasema kwa msimu ujao, sio kwa nyuma.
Tufanye linaendelea, litaendelea sana sana sana.
Ndio tunaanzia hapa, ndio tumeanza ligi.
Wananchi amekwambia hapa tumekuwa tukitoa raha kila sehemu, lakini kama hujaisaidia jamii, kama hujaifikia jamii kwa hiki ambacho tunakifanya, basi hatujawafikia wananchi.
Tumeanza ligi.
Na uzuri tuna rais ambaye anafahamu namna ambavyo ya kuwajali wananchi. Hata sisi wafanyakazi wake tukijisahau, anatukumbusha Kialwatan, Privaldinho, Ally Kamwe, nendeni kwa wananchi hivi sasa. Anawajua wananchi na anajua kuwajali wananchi. Na kikubwa zaidi imeletwa raha. Yaani licha kufika katika jamii, kutoa kile ambacho jamii inahitaji, sasa hivi injinia ametuongezea na raha. Skudu Makudubela Manoka.
Makudubela, Makudubela, Makudubela.
Kuna watu watakimbia uwanjani.
Ikisema lazima ongeze Makudubela, Makudubela.
Raha tu, akiingia raha tu, raha tu. Utakuja kunishukuru baadaye ukihudhuria wiki ya wananchi. Siku wananchi, wewe ingia mwandishi. Ukiona dakika za mwisho mwisho zinakaribia, utakuja kunipa mkono Alwatan, kuna kitu ulikiongea na kweli utaipata raha wewe. Alivyoingia ofisini jezi namba 6, sisi tuliacha kula. Waliokuwa na type type waliacha. Waliokuwa wanaandika waliacha.
Umeme ulikatika. Umeme ulikatika.
Umeme ulikatika ukarudi. Tukajua kwamba huyu mtu kuna kitu Mwenyezi Mungu amempa.
Na sikiliza, ukiacha sisi msimu huu, msimu uliopita afisa habari wetu alibeba makombe, si ndio? Kuna mwingine amebeba mabegi,
Wanahangaika nalo.
wangala begi. Msimu huu vile vile hatubebi mabegi, tunabeba makombe.
Abeba tena makombe.
Si umeelewa? Lakini vile vile wananchi watabeba raha.
Raha. Yaani raha zinatembea nyuma ukifika Ugwadu mbele raha. Hii Yanga itakuja kutuua kaka. Nyuma kuna Gift Mgwadu amekunja sura namna hii. Kama una striker yako Handsome Boy, kiboko ama Handsome Boy yupo pale. Kama una striker yako ana njaa, ukifika pale anaweza, kuna watu wamekata tamaa.
Nuna kama Freddy.
Sura ya beki hiyo.
E bana, uzinduzi wa hizi hamasa za kuelekea kilele cha siku ya mwananchi zimekuwa tofauti kidogo. Tumeona mmeanzia mkoani Mwanza, labda mtupe mrejesho kidogo, mapokezi yalikuwaje kwa wana Mwanza na kuelekea hizi sherehe za siku ya mwananchi?
Sio na Mwanza ametisha sana.
Hawana baya, wana maua yao.
Sio na Mwanza amefanya jambo kubwa sana. Unaona nanili, kuna tofauti kati ya paredi na kuhangaisha mashabiki na wasanii. Sisi tulikuwa tuhangaisha washabiki na wasanii. Tulikuwa na msanii mmoja na wala hata tukupiga makelele. Tulikuwa na paredi la watu wa Mwanza walifika. Mimi nafikiri CRDB walifurahi sana kwa kile ambacho tumefanyia pale Mwanza.
Na uzuri wa Young Africans huwa haina baya kila sehemu ambapo inapoenda, na wananchi wanaua wanaitikia kile ambacho wanaambiwa. Umetuuliza kuhusu mrejesho, nafikiri Tanzania iliona Mwanza nini kinatakiwa, nini kilifanyika, na nafikiri mikoa mingine pia imejifunza nini cha kufanya, hasa Yanga inapokwenda sehemu yao. Ilikuwa siku ambayo haikutarajiwa kama watu wanaweza wakawa vile. Sisi wenyewe tulivyoenda Mwanza hatukutarajia mapokezi yangekuwa makubwa. Tulijua wana Mwanza hawana baya, lakini sio kwa ukubwa ule ambao ametuonesha. Tazama, watu walifunga barabara, zilifungwa Mwanza, zilifungwa kwa muda wananchi waweze kupita. Na pale hakwenda mchezaji namba 6, hakwenda Gift Ugwadu, walikwenda viongozi wa Young Africans na mambo yalikuwa makubwa vile.
Sisi ngoja, wachezaji wako pre-season, si ndio?
Sisi hatuwezi kufanya kazi ya kuzururisha wachezaji. Sio kazi yao. Alafu inaonekana ndo kawaida yao. Mara wapeleke mchezaji kwenye mkutano mkuu, sijui kwenda kufanya kampeni, mara mchezaji kwenye sisi wachezaji kazi yao nini sasa? Sio pre-season. Hakuna mchezaji anayezurura sisi.
Sasa wanaenda na timu.
Ah, nyinyi waandishi si mnafuatilia mambo jamani.
Wachezaji wetu wapo kambini.
Wachezaji sasa hivi wako wapi?
Wapo kambini.
Wapo kambini.
Kama hayupo kambini mchezaji manake labda amebanwa kwenye majukumu ya timu ya taifa, si ndio? Au ana dharura. Sasa hivi ni muda wa kuzurusha wachezaji kwenye jua kama hili. Lili jua kwa mfano hili jua hili.
Ili jua la daa hili kaka hili.
Mchezaji ateseke msimu mzima kwenye viwanja, uje mtese na kwenye majukwaa kweli? Tusikitike.
Jamani, si nafikiri tunaweza tukaenda.
Jamani sisi tuna nanili? Naomba tuende
Watu wanachangia damu pale.
tukamwone Skudu.
Hivi
Skudu ameamka vizuri.
Mjamuona na sita mjamuona?
umechangia damu?
Mimi nishachangia.
Hatujamuona, tulijua mnakuja naye hapa kwenye nani.
Subiri.
Wewe sijakuona kama Kwa hiyo umechangia?
Ulichelewa? Nani? Nani tena?
Kuna kitu anaongelea huyo, kuna mchezaji sijui kamalizana na klabu kubwa huko Afrika sijui vipi, kuna tajiri ameongea.
Kuzuni. Kaachwa huyo mchezaji.
Uzuri wa tajiri.
Sisi kaachwa si wa nini?
Bwana, nataka nimwambie kitu kimoja.
Akaachwa si wa nini?
Unaweza kukuta baadaye tajiri akaposti kingine. Amekata nini?
Alafu kumbe wenyewe wanataka kutuchonganisha sisi. Yaani asimange wale aje tusimange na sisi. Ah. Nani? Sisi tushamaliza usajili. Tushamaliza usajili. Au tunaruhusu kusajili 15?
Kwa hiyo kama sheria zinaruhusu.
Amna, sisi tutatoaje kwa mkopo? Sisi ukiwa ni either uondoke ubaki. Kutoka kwa mkopo manake huyo mchezaji ameomba au umemwombea? Kwa mchezaji ameombewa kutoa mkopo.
Hajaombea?
Amemalizana tu na klabu kubwa, wanasema amemalizana na klabu kubwa namba 1 Afrika.
Amemalizana nao. Sawa. Sisi tushamaliza na sisi usajili wetu.
Watu wakawa wanajiuliza au
Sisi ngoja, sisi hatusajili kwa mihemko, hatusajili majina ya wachezaji, hatusajili mchezaji klabu anayotoka. Yaani ni kama star amemwacha mwanamke ukataka kwenda kumuoa. Ni kama unataka tufate hiyo trend. Wewe ngao niulize, wangapi walikuwa wanamfahamu Mayele kabla ya kuja hapa? Mlikuwa mumfahamu? Diarra kabla ya kuja hapa nani alikuwa anamfahamu? Musonda kabla ya kuja hapa nani alikuwa anamfahamu? Sisi tusajili majina, sisi tunasajili project, tunaangalia tuna project, huyu mchezaji anatufaa, tumemleta. Yule Max yule si mnamchukulia hapo hapo kwa sababu yupo kwenye media yule si nini? Mbappe wa Kongo. Messi na mimi. Kwa hiyo sisi hatusajili kwa sababu eti katoka Al Ahly, si katoka Mamelodi. Nyie Nabi mlikuwa mnamjua? Kabla ya hapo Nabi alikuwa na mafanikio aliyokuwa nayo.